Crazy Rocket now available on PMBet.
Kabla mjaongeza bao la pili.
Tunaamini siku zote Singida anapocheza na sisi inakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini otherwise kama nilivyosema, Simba ni timu kubwa, tumekuja na malengo yetu Singida. Lengo la kwanza kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3. Baada wao kurudisha goli, nafikiri umeona Master Robertinho amefanya mabadiliko kiasi kwamba ametupa pointi 3, ni jambo ambalo la kumshukuru. Lakini siku zote napenda kusema tu, Mwalimu Robertinho ataendelea kuwa Simba na ataendelea kujibu majibu ya wale watu ambao hawamtakii mema kila ukicha. Mechi 5, pointi 15, pointi 9 akichukua katika viwanja vigumu kwa maana ya Morogoro, akichukua katika kiwanja kigumu maana ya Mbeya, na leo amechukua katika kiwanja kigumu ambacho mwaka jana tulishindwa kuchukua pointi 3, lakini Robertinho amekuja kuchukua. Niwaambie Robertinho ataendelea kuwajibu kwa vitendo, wao waendelee kusema kwa maneno. Lakini yote kwa yote, niwapongeze sana viongozi wa Simba, niwapongeze sana wachezaji wa Simba, spirit kubwa, wameonyesha ukubwa wao. Lakini otherwise, yote kwa yote, mashabiki wa Simba wameonyesha upendo mkubwa na support kubwa juu ya timu yao. Leo tumekuja kuchukua point 3 katika uwanja CCM Liti Singida.
Pressure ilikuwa kubwa kiasi gani kwenye mchezo ambao mlikuwa mnatamani kurudi kileleni baada ya mtani wenu jana kupata ushindi na Azam FC?
Pressure ilikuwa kubwa, lakini naamini kwamba pressure ilikuwa upande wetu sisi mashabiki. Wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wamemachua, wameshacheza mechi kubwa ambazo zenye pressure kubwa kuliko hii. Mimi nafikiri upande wa mashabiki ndio kulikuwa na pressure juu, lakini kwa wachezaji kama umeona, timu kubwa inafungwa goli, otherwise wanatulia, wanarudi katika performance yao, wanakwenda kuweka goli la pili. Hii maana yake nini? Inaonyesha kwamba ukubwa wa wachezaji wa klabu ya Simba, namna ambavyo walivyo machua na kuona wanaweka standard kwenye ukubwa wao.
Kwa mara ya pili Phiri anatokea benchi, anazidi kuwapa furaha wana Simba. Inaashiria nini kuelekea mechi nyingi sana ambazo mnahitaji huduma yake kiwanjani?
Mimi nafikiri Phiri ni mchezaji wa Simba. Na nimeshawahi kusema kila mchezaji wa Simba unaona kwamba amesajiliwa Simba kwa maana yuko tayari kuitumikia Simba. Kikubwa tumwachie mwalimu ambaye yeye ndio anajua nani aanze nani asianze. Siku zote watu wanaendelea kupiga kelele, lakini mwalimu anajua muda gani anahitaji kutumia mchezaji huyu na wakati gani anahitajika kutumia mchezaji huyu. Moses Phiri, mzee wa saruti, anatupa point 3, big up sana.
Performance ya kikosi ambavyo unaitazama Simba ambavyo inaendelea kucheza inakupa matumaini kwamba tarehe 20 mtafanya vizuri?
Yeah, performance nzuri. Kama mechi 5, point 15, unataka performance gani? Performance hii. Kuna watu siku hizi wamebadili Simba, wanasema hachezi bila biliani, si ndio? Wanasema Simba anacheza bila kokoto, si ndio? Tutaendelea kusupport bila kokoto kwa sababu mazumuni ya watu wa Simba, mashabiki wa Simba, kuona Simba inachukua pointi 3.
Yaani mna furaha na bila kokoto?
Ya, vyovyote tutakavyosema sawa. Kuna muda mwingine timu kubwa inahitajika kucheza kwa malengo ili iweze kutimiza malengo yake. Kuna muda mwingine timu kubwa inahitaji mataji. Simba mwaka huu hatuhitaji kuona mpira biriani, hatuhitaji kuona mpira vyovyote. Simba tunachotaka kuona unacheza mpira, mwisho wa siku Simba anachukua point 3 katika uwanja wote.
Mpira kokoto huku mkiwa mnaruhusu magoli kwenye michezo mitatu mfululizo, inaashiria nini kwenye mechi ambazo mnakwenda kucheza siku za usoni ambazo huenda zikawa ngumu zaidi ya hizi ambazo mmezicheza?
Sasa siwezi kuzungumzia utabiri. Unaposema huenda mechi nyingine zinazokuja mbele, siwezi kuzungumzia utabiri. Lakini ninachojua cha kwanza kinachotakiwa ni kuchukua point 3 katika uwanja wote. Aidha umeruhusu goli au kupata goli. Mwaka jana sisi ndio timu ambayo tuliongoza kupata magoli mengi, sio? Aliyechukua ubingwa wa NBC aliongoza kwa nini? Kwa point. Maana yake kitu cha kwanza kinatazamwa point, kitu cha pili kinatazama nini? Magoli. Sisi focus yetu iko kwenye point kwanza.
KISUGU, imekuwa ni ngumu sana kupata clean sheet. Unawamisi Manula na Inonga?
Hakuna bingwa duniani wa clean sheet. Hakuna bingwa duniani wa clean sheet. Yuko bingwa duniani anapatikana kwa kupata point. Kama yungo bingwa wa clean sheet, tumwache endelee ubingwa huo utafute. Simba Sports tunahitaji kupata point 3. Tumepiga pila kokoto, tumepiga pila sambusa, lakini mwisho wa siku tunahitaji nini? Point 3. Leo angalia wana Simba namna ambavyo walivyokuwa na furaha. Angalia wana Simba namna ambavyo walivyokuwa na vibe. Kwa sababu gani? Wameshuhudia timu yao penda inatoka katika uwanja mgumu, uwanja wa CCM Liti, uwanja ambao tuna hakika tunakuja hapa kuna watu wanatembea na pesa zaidi ya milioni 30 kuzipelekea timu ambazo zinazocheza na sisi. Sisi hatukatai kitu kama hicho, tunawapongeza waendelee kumlipa huyu mtu ambaye anabeba pesa, lakini zilikwenda Mbeya zikapotea, zilikwenda Morogoro zikapatikana, zimekuja Liti zikapatikana. Kuna mtu ameandaliwa riziki ya kupata katika mzunguko huu, mwache endelee kuzunguka na hizo pesa, na Simba tuendelea kujiokotea pointi zetu 3.
Zimetoka wapi hizo pesa?
Ni watu ambao wanaitakia mema timu ambazo tunacheza nazo. Ni watu ambao wanaitakiwa kwamba Simba timu wanaocheza lazima iwe nzuri. Unajua kuna muda mwingine spirit tunaipata katika ligi ndio spirit ambayo inatujenga vizuri kwenda kupambana katika mechi za nini? Za kimataifa. Huwa siku zote Simba tunapenda challenge kwenye mpira. Siku zote Simba tunapenda ugumu kwenye mpira. Wewe hebu angalia Singida wanasawazisha goli, uwanja umefanyaje? Umetulia. Watu wanatafakari, watu wanaangusha dua.
Moses Phiri anatoka bench anakuja kuleta goli la ngapi? La pili. Angalia wana Simba namna ambavyo walivyoamka kwa vibe. Kwa hiyo sisi kama washabiki wa Simba, sisi kama wanachama wa Simba tunapenda sana vibe.
Ni kweli wanawakamia? Yaani Singida
No, huwezi kusema wanakamia, wanakuja kucheza mpira, wanakuja kupambana. Niwapongeze Singida, timu nzuri, wameonyesha namna ya kupambana, lakini Singida wamejua wamekuja kupambana na timu kubwa, wamekuja kupambana na timu ambayo ina wachezaji wakubwa, wamekuja kupambana na timu ambayo ina professional coach. Mwisho wa siku Singida vichwa chini, Simba Sports tunarudi Dar es Salaam, tunakwenda kushangilia. Tunawaambia Singida watakuja katika uwanja Benjamin William Mkapa, ndio sehemu ambapo tutachukua pointi 3 na magoli zaidi ya 5 mpaka 6.
Kwa Mkapa.
Yeah, tushawapiga nyingi kwa Mkapa. Hawa Singida, unajua unapokuwa na mwalimu Robertinho ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kusoma game. Hawa walikuja Mkwakwani Tanga kule. Na 10 minutes tumekwenda Suluhu, wakaona wao wanajua mpira. Kumbe kuna football ambao unahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kuna mpira unahitaji kupata nini? Kupata point 3. Kwa hiyo tulivyokwenda game plan ya mwalimu Tanga kuona namna ambavyo anavuka. Lakini leo mwalimu Robertinho amekuja na plan nyingine. Mmeona dakika 90 Simba tunaibuka na point 3.